Uko wapi? Malkia, uko wapi? Umeenda wapi?
Kitu kama hiyo hatuwezi kabisa.
Nimeshangazwa unasema kwamba kuna majini.
Wajazana tele huku.
Inatakikana tukifika kwa mtibabu tumweleze kila kitu. Ndio tuweze kukomboa kijiji chetu. Hatuwezi kaa. Kijiji kimeharibika kabisa. Kumi, twende haraka bwana.
Wenyewe hapa. Wenyewe. Aya. Njoo, nataka kuongea naye kidogo.
Kwani wewe ni nani mpaka waniita?
Kwani wewe si ni Sada? Na maana umenisahau, si mimi ni rafiki yako?
Rafiki yangu, mbona sikukumbuki?
Sema ni kwa vile nilikuwa nimeondoka kidogo, lakini sasa hivi nimerudi. Ndio maana umenisahau, lakini njoo tuongee, utanikumbuka tu.
Haya, sawa.
Alafu kwenu kuzuri, lakini kuntulia. Na mamako ako wapi?
Mamangu ameondoka, yuko.
Wewe uondoka kila siku ama?
Eh, ondoka kila siku.
Aha. Na yafanya kazi gani wewe mama yako? Maana sio kwa hali hiyo yaondoka kila asubuhi.
Mimi haja niambia kama afanya kazi gani, lakini kila asubuhi akiamka yaniaga yatoka, lakini sijui kama afanya kazi gani, haja wewe niambie.
Asa, mi naondoka, lakini mamako akija mwambie mi nimemsalimia.
Mwambie asalimiwa na nani?
Mwambie amesalimiwa na Sasha. Sio mwenyewe pia unaona majina yetu yanafanana. Sada, Sasha.
Ah, sawa, nitafikisha ujumbe kwa mama yangu. Kwani huyu rafiki huyu anatoka wapi? Mbona mimi hata simjui? Na ankuja ananiambia rafiki yangu. Hata simjui wa wapi, lakini haya tutajuana tu polepole.
Sada. Sada, hebu njoo.
Abe. Haya.
Njoo. Uko sawa mama?
Mko sawa mama, kwani kuna nini? Mbona nifanya hivi?
Oh, alafu nikuulize, kwani kuja mtu hapa?
Eh, kukuja msichana
Yuko vipi huyo msichana?
mrefu alafu yuko na brown brown hivi kidogo.
Mrefu wa brown brown.
Eh, alafu amevaa vileso vya white white.
Ah. Wa leso nyeupe. Ah. Sacha. Umepata nini hapa kwangu? Alafu mama, muda mwingine ukiona watu yani usiwaamini amini tu. Sawa.
Lakini anakuja akaniambia rafiki yangu, nilikuwa nimfanye nini?
Rafiki na wapi, wapi na wapi? Sana.
Anakuja akaniambia hivyo hivyo, ndio mimi nikatoka ndani nikamfuata. Nikaja kaongea naye alafu mimi nikarudi ndani. Alafu yeye akaenda zake. Akaniambia je kusalimia wewe. Nikamwambia sawa.
Mama, saa ingine vitu vingine kuwa makini, usione mtu from nowhere akaja akawa ananiulizia ama pengine ukashikana naye urafiki, sawa? Kwa sababu wajua hiki kijijini kwetu kuna majini wengi.
Sawa mama.
Mwanangu, hichi ni kijiji cha majini, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kuwa chonjo, yaani usione mtu tu sawa nini ati kwa hapo kamfanyia rafiki. Hichi kijiji ni cha majini baba, umenielewa? Ah, sawa, fanya kukua chonjo.
Sawa.
Na wakati una mtungi waenda wapi?
Nakulinda, wewe ni dada yangu.
Wanilinda na wakati una mtungi. Sasa wanipatia nini? Turudi nyumbani tu niende peke yangu. Nafika kule mtoni, hebu rudi.
Rudi, wewe ni dada mtoto.
Haya, twende.
Ah, afadhali anakuja tena, anakuja na ndugu yake leo, lakini hakuna shida, tutapatana.
Dada, usikia maneno ambayo yanaendelea kijijini, wewe uogopi?
Siogopi mimi. Kwani kuna nini? Wewe unaogopa?
Nasikia majini na wachawi wamejaa kijijini, ndio maana natembea na wewe kila masaa.
Lakini ungebeba mtungi hata ni kama ni mdogo ndio ufuate na mimi mtoni. Kwani hujabeba sasa na uko na mimi?
Dada, tuende, acha mambo mengi.
Ah, sawa twende.
Ah, Sada, afadhali nimekuona. Ah, na nimejua leo tutapatana, maana nimekuonea kule kwa mbali ukiteremka tu polepole.
Unaniongelesha mimi mama kakaangu?
Ongelesha wewe malaika, mbona niongeleshe kakako? Kwani kakako anaitwa Sada?
Kwani mimi na wewe tuna uhusiano gani? Si nilikukata ile siku. Mbona bado anifatafata?
Moyo wangu hauchoki kwa kutafuta Sada, mbona sasa nichoke? Mimi kila siku nakuzungukia, hata kwenu napitia, lakini timing sikuoni, mamako anakubana. Kama leo ndo timing yetu hii. Naona umekuja na kakako, lakini ajali mlamu, nitamwachia chambi chambi pia aishi. Kama unasemaje dogo, mambo?
Po.
Unaitwa nani?
Tutu.
Dadako huyu? Naona amefanana. Nikupe pesa ngapi nimchukue?
Sitaki pesa.
Hebu acha kumuuliza kakaangu maneno mengi. Tupishe twende mtoni tukachote maji turudi nyumbani.
Ah, Sada, mbona tufukuzana tena? Kwani kuongea na mimi ni mbaya ama nimekukera kiasi gani? Mbona nakufuatilia lakini hatuelewani? Nilikosa nini kwani? Labda kuna makosa tulikosana, uniambie ndio nijue kweli mzuri au nipendi.
Ilikuwa najua tu wanifukuza nirudi nyumbani, kumbe ulikuwa na mambo yako.
Si hivyo kaka, wewe ni mtoto mdogo na umejuaje haya maneno ya watu wazima?
Usiniona hivi ndio maana natembea na dada yangu.
Mbona kakako yuko na maneno magumu kama mtu mzima? Wewe unamfundisha maneno nini? Maana mwenyewe amekufanana na wewe ni kama.
Huyu anakaa na babu na nyanya, ndio maana ankuzwa hivyo, ndio maana muona hivyo. Yuongea maneno mengi ajabu mwenyewe. Hata mwenyewe simuwezi.
Si upatie kakako hata ndoo kidogo aendelee kujazia maji tupate hata muda tubonge kidogo, ama una vipi wewe?
We, nipishe hapo hebu niende mtoni. Kwani nilikuwa nimekuja kakangu nimpe ndoo?
Pole mwanangu, utapona, ni maisha. Mwenzako ataka kunifanyaje wewe? Pole babangu, utapona, maisha tu. Pole mwanangu.
Hujambo mzee?
Salama mama.
Sikujui baba, mbona umekuja haraka na kutuangalia?
Najua kinachoendelea katika kijiji hiki. Mtoto wako si mgonjwa, atapona tu.
Akipona huyu mwanangu nitafurahi.
Unaendeleaje?
Mzee, nimeumwa sana. Mimi hata siwezi kutembea. Sijui nimekanyaga nini mimi.
Mwanangu. Hai.
Simama. Kanyaga chini. Tangaa.
Nimepona mama.
Nimepona. Nashukuru. Yani na huyu mtoto wangu jamani. Ah.
Sasa muwe na amani, hata apata matatizo tena.
Nashukuru baba.
Naona kwa mganga ni mbali.
Samahani kidogo, nimekuita hapa na jambo nahitaji niweze kukueleza. Hiki kijiji chetu tumekumbwa na matatizo mengi sana. Mifugo imekufa, watu wanapata majanga yasiyoeleweka huku na huku,
Huoni ishara ya uganga hapa? Ukweli tumefika sawa. Uganga uko wapi ndugu yangu? Uganga uko wapi?
Tulia baba, hivyo tulivyo hivi, anatuona tuko wapi? Ana nguvu wewe.
lakini nimekuona tu juzi juzi na nimepata habari zako kwamba umeponya mtu kijiji fulani pale. Ndio maana nimekuita hapa niweze kukueleza. Pia sisi tunahitaji msaada wako uweze kutuokoa kwa hiki kijiji, tuko kwa shida. Mimi ndo mjumbe hapa kijijini, lakini yamenishinda. Ndio maana nimeamua kukuita na niweze kukueleza uweze kutukomboa pia sisi tunahitaji ukombozi wako.
Nashukuru sana bwana mjumbe kwa kunialika mahali hapa. Mimi mwenyewe nayajua yanayoendelea katika kijiji hiki, ndio maana niko hapa na ninakuhakikishia mjumbe, tukishikana mimi na wewe tutakomboa hiki kijiji na mabaya yote yanayoendelea yataisha.
Nitashukuru sana na nitafurahi zaidi endapo utakomboa hiki kijiji changu.
Ila ushirikiano ni muhimu.
Sawa, nimekubaliana na wewe, tutaungana, tutazidi kumwomba Mungu hadi tupate ukombozi wa hiki kijiji. Ila tutafanya nini mpaka tuweze kukomboa hiki kijiji?
Kwa hilo usitie shaka, mimi ninajua majini na vitu vyote vinavyotatiza kijiji chako vitashindwa na tutashinda kwa pamoja.
Nimefurahi sana kusikia hivyo, naamini tutashinda.
Sasa tuondoke, lakini kesho tupatane hapa hapa tujue pa kuanzia.
Nimefurahi sana.
Sawa ndugu yangu.
Haya haya.
Watu tena huko mtaani. Angalia angalia. Ndio kila kitu.
Siko hapa tena, nimehama, niko mtaa wa pili huko. Tunaweza enda pamoja mtaa wa pili, na kama hamwezi kwenda, hilo tatizo lenu halitaweza kuisha. Sasa lazima mnifate. Nasikia?
Ndiyo.
Shikeni mkono hapa.